Kwa vile rais wetu alipochukua nafasi ya kuwapa wanawake priority ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwa sababu anajenga uwiano wa kuwa sawa sawa, na mataifa yote duniani yanapiga kelele 50 kwa 50. Kwa hiyo mama yetu, rais wetu ni mwelewa, ni weledi, ni mwanasiasa wa siku nyingi. Kwa vile amekubali hilo, na sisi kama viongozi hatuna budi kulifanyia kazi ili vyama vyetu navyo viweze kuwa na wanawake wengi watakaochukua nafasi za uongozi kuanzia grassroots, yani nakusudia wenyeviti wa vijiji, madiwani, wabunge na wagombea wengine wa urais. Hata humu wanaweza kutokea mgombea wa urais wa chama chetu, ni kwa sababu nafasi hiyo imetolewa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuambia kwamba tumekutana hapa, lengo letu ni kuchagua. Uchaguzi wetu usitawaliwe na rushwa ya maneno ya aina yoyote. Atakayebahatika ndiyo amebahatika kuingia katika uongozi, na hatimaye sote kwa pamoja tusimame kujenga chama chetu. Chama hichi jina maarufu ni Wakulima, chama cha wakulima. Kwa hiyo Tanzania yoyote aliye na jembe nyumbani, sisi ni wanachama wetu. Akiwa na kadi asiwe na kadi, sisi ni wanachama wetu. Tena muulize sasa, wewe una jembe nyumbani? Eh, basi wewe mwanachama wetu. Kwa hiyo katika sisi kwa hiyo kuna wanachama wengi ndani ya nchi hii ambao wamejificha, hawataki kujitokeza, lakini tunawajua wanayo majembe nyumbani, na kwa kuwa wanayo majembe nyumbani, hao ni wanachama halali wa chama chetu. Na Tanzania ina watu asilimia 90 ni wakulima. Lazima sasa tushajiishe wakulima wa nchi hii wachague chama chao kitakachowafikisha kupata serikali itakayoweza kusimamia haki za wakulima. Wakulima bado wako chini kwa biashara, kwa hali zote, na hata kutambuliwa kwao. Sasa sisi kupitia taasisi ya chama chetu, kupitia uwezo wa chama chetu, kufikia hatua ya kutoa viongozi watakaoweza kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatetea wakulima.
Kwa jina naitwa Hidaya Ali Khamisi, ni mwenyekiti kina mama kutoka Zanzibar kwa chama cha AFP. Tumekuja hapa kufanya mkutano wa kina mama, uchaguzi wa kina mama, ili kina mama tukiwezesha tunaweza, kwa sababu hata Mama Samia hakufikiria yeye kwamba atakuwepo pale, lakini alhamdulillah mpaka saa hizi yuko pale. Na sisi vile vile tunataka tuko ngazi za chini, lakini baadaye tufikie hatua aliyofika Mama Samia, na hiyo nia tunayo na tamaa, ila kinachotakiwa kwa kina mama ni nguvu kazi ya chama iendelee ili tuweze kusonga mbele. Mafanikio kwa kweli ni mazuri, kwa sababu chama chetu kwa upande wa Zanzibar kilikuwa wanawake ni kidogo sana, walikuwa kama ni watano sita tu, lakini sasa tumefikia wanawake tunafika hadi 200. Tunafanya mkutano wa hadhara wa wanawake watupu na inatosheleza. Kwa kweli tumepata mafanikio mazuri sana.
Kila baada ya miaka 5 chama huwa kinafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo na leo tuko kwenye uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi tumeamua kuzungumza kidogo na wanawake kuhusiana na utendaji kazi wa kitengo cha wanawake, ambapo kama jukwaa la wanawake AFP tunatakiwa kufanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu na katiba ya chama, lakini pia kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao watakuwa na uwezo kusimamia hili jukwaa la wanawake katika kipindi cha miaka 5, ambao watafanya kazi kwa weledi, kwa kushirikiana na kuhakikisha kwamba shughuli za chama zinakwenda kwa mujibu wa taratibu. Lakini pia kupata viongozi ambao watasaidia kusimamia Chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa pamoja na udiwani na ubunge. Serikali za mitaa kuna vijiji, vitongoji na ngazi ya uchaguzi wa 2000, hiyo ni 2024, lakini 2025 ni uchaguzi wa ubunge na udiwani. Kwa hiyo wanawake tunaaswa kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba nafasi hizo tunazikava vizuri, kupata watu ambao watakuwa na uwezo kushiriki hizo chaguzi na kuhakikisha kwamba tunapata wanawake wenye uwezo kushiriki na ambao watakiletea chama ushindi.